Acha nikwambie, unajua kwa nini tunashuhudia? Unajua kwa nini tunashuhudia? Huwa iko hivi. Wacha tu kwanza nikufunulie hii siri. Nikisha kufunulia utaijua, alafu tutaendelea. Sijakatisha shuhuda. Uliye na ushuhuda endelea kuweka, unashuhudia. Mahali popote pale ambapo watu watakuwa tayari kumuinua Mungu, Mungu huwa anainuliwa. Na Mungu yeye akiinuliwa, siri yake ni kwamba anawavuta wengi kwake. Shuhuda ni kumwambia Mungu, nimeona ulichokitenda si cha kawaida. Unajua? Ndio maana kuna watu walikuwa hawajawahi okoka, wakakutana na Mungu akawatendea, wakakimbilia hekaluni kucheza. Angalia viwete waliopona, walikimbilia hekaluni kwenda kulukaluka. Haleluya. Siri yake ni moja, ni kwamba unaposhuhudia, maana kwamba umemwonyesha Mungu kwamba Mungu, nimekiona ulichokifanya, ninakuamini ni wewe, mimi nisingeweza. Haleluya. Haleluya. Ushuhuda huo umejenga na unainua. Yule aliyempa yule akupe na wewe kwa jina la Yesu. Aliyemtendea mama huyu akutendee wewe kwa jina la Yesu. Aliyemilikisha yeye akumilikishe na wewe kwa jina la Yesu. Aliyembariki yeye akubariki na wewe kwa jina la Yesu. Amina. Kama kuna mwingine ana shuhuda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Saidia kurekodi shuhuda hizo zote mheshimiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Shilo.
Amina.
Na mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa kweli yaani namshukuru Mungu, nina furaha nzima, yaani na furaha mwili mzima, na furaha na ukoo wangu, na furaha na ili kanisa, na furaha na maombi ya Shilo.
Mpe Yesu makofi.
Ni kitu ambacho kwa kweli ni Mungu amenitendea maajabu. Na ambacho nilikuwa nimesha kisahau, nimekitoa moyoni mwangu, nimekitoa kwenye ukoo wangu.
Amina.
Ilikuwa mwanangu alitoka nyumbani anaitwa Hamisi, baba yake tangia amefariki mwaka 1000, ilikuwa tarehe 20, amefariki baba yake mwezi wa kwanza. Mtoto akawa nyumbani, tukawa naye hapo, tumekaa vizuri tu. Ilipofika tarehe 10 mwezi wa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2018, mtoto aliondoka nyumbani.
2018.
Nimemtafuta, nimetafuta jamani, nimetafuta hospitali, nimetembea, kila mtu anakuambia labda hospitali, majera yote nimetembea, yani sehemu zote nimetembea.
Umeenda kwenye magereza.
Yani nimetembea kila sehemu. Mtu mwingine anakuambia,
Ukienda hospitali. Kuanzia 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, miaka 8.
Ndio. Sasa ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 19 nimekaa pale nyumbani.
Ndio.
Ilikuwa na wenga zangu zote walikuwa wamekuja kuniona pale nyumbani. Kwa naumwa, najisikia hali yangu tangia nimepata matatizo, nilipata ajali. Nafika muda tena nateseka, wakawa wamekuja pale nyumbani hao watoto. Basi mwinga wa pili akashtuka akasemaje, mama nimemuona kama Hamisi anakuja. Nikasema Hamisi? Kabisa. Siku zote hizo. Ngoja tuone kweli kama ni Hamisi. Ilikuwa nimekaa hapo nikamwambia, wanangu acha kunishitua, mbona najisikia moyo kama vibaya? Acheni kunishtua. Kweli muda kidogo yule mtoto amekuja ameweka mikono mfukoni. Anatembea tu taratibu huyo kijana. Kaja akasimama akaniambia, hapa nimefika nyumbani. Au wewe ni mama au ni kitu kingine nachokiona?
Jamani.
Basi ule kunyanyuka eti nimshike, nilisikia mwili wote kama nimekufa ganzi, wale watoto wakanishika, nikakaa chini. Kukaa chini mtoto alinikumbatia akasema, mama sijafa. Nimekuja jana ila nimelala National. Kila mtu nilipofika National kila mtu ananiambia Hamisi pole, Hamisi hongera, Hamisi tumejua umeshafariki. Hamisi hongera. Kitu cha kwanza niliinua simu nikampa mama mchungaji.
Ndio.
Nikamwambia mama, mwanangu amepatikana katika maombi ya Shilo.
Haleluya. Amina.
Kitu cha pili nikamfuatia mwinjilisti, nikampigia simu mwinjilisti, mwanangu amepatikana.
Oh.
Nikafuatia nikawapigia ndugu zangu wote, wote, baba mama wote niliwapigia simu. Mama Teddy alifurahi na kurukaruka akasema maombi ya Shilo, Mungu ainuliwe, Mungu abarikiwe.
Amina. Haleluya. Haleluya.
Mpaka sasa hivi mwanangu ni mzima.
Oh.
Na jana aliondoka na bosi wake kwenda kazini.
Hebu tumpe Yesu makofi na vigelegele. Miaka 8 mtu hajapatikana, lakini kwa maombi Yesu akamleta.
Aliyewaleta waliopotea ayalete na vya kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Warudi na wakwako kwa jina la Yesu. Zirudishwe na mali zako kwa jina la Yesu. Irudishwe na kazi yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda huu umenisisimua kweli. Yesu ni mzuri.
Amen.
Amina, maendelea.
Amina. Na leo asubuhi ni Mungu tu alisema hapana, ili tukio lisije likarudia tena. Nimekuja na katoto kapa hapa ka John kadogo. Alikuwa ameshikilia bomba la juisi. Tumefika hapa Alliance. Ndugu, tumbili zote wakazunguka, yule mtoto akataka kutoa lile nani, kopo lile la wanazania ni juisi. So dada wengine walikuwa wanatoka hapa naenda kanisani, wananiambia mama angalia yule mtoto. Nikasema Mungu ashiro onekana huyu mtoto. Kweli zile tumbili zilitawanyika, zingine zimeanguka hapo katikati.
Tupe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yote yanawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani.
Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani.
Nasema hakuna kitakachoshindwa kuondoka kwako. Hakuna kitakacho kukang'ang'ania kikakukamata kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyerejesha furaha ya mama huyu iliyopotea miaka 8 arejeshe na furaha yako kwa jina la Yesu. Nasema arejeshe na furaha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama, una ushuhuda mwingine?
Nilimshika yule mtoto kwa kweli, tulimuinua na wale mabinti pale tukamcheki, nikamuuliza umeumia? Akasema hamna. Hujaumia John? Nikasema hamna. Mungu wa Shilo abariki. Watoto walisema mama endelee kuomba na kusali, mama endelea, matukio unayoyapata ni mengi, mama endelea kusali.
Haleluya. Yesu Kristo atakuepusha na mengine na hakuna chochote kitakachokushika kwa jina la Yesu.
Kanisa la Shilo libarikiwe.
Nataka tumpe Yesu shangwe tu za makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza kwenye redio, wewe unayetutazama kwa YouTube, kwa Facebook, Instagram, TikTok, shuhuda hizi ni za kweli. Watu wa Mungu kweli Yesu anawatendea. Haleluya. Watu wa Mungu kweli Yesu anawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu mwingine anao ushuhuda, na kama hakuna, funika macho yako tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hizi. Bwana Yesu utendaye maajabu na ishara, matendo makuu na miujiza. Mama huyu anasema miaka 8 mpaka mwanaye akamsahau, moyoni mwake akatoa. Ilikuwa ni jeraha linaumiza moyo. Lakini Yesu siku moja tu ukajibu maombi. Anaamini Mungu wewe ndiye uliyemtendea. Nami Mungu nakusihi kwa muujiza huu ukafungue miujiza mingine mingi inyeshe kama radi kwake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu mwingine ambaye amemuonekania kwenye eneo la fedha. Amepata ambavyo hata hakustahili kupata. Na Bwana Yesu nauliza kupitia muujiza huu ufungulie miujiza mingine inyeshe kwake kama radi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumpe Yesu shangwe na makofi ya amina. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, nisikilize. Watu wa Mungu, imani ni kuwa na hakika na bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka uanze kuamini leo. Nataka uanze kuamini leo. Mashujaa na watu wenye misuli ya imani ndio wanaopataga vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Nataka uanze kuamini kuanzia leo, uone matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Haleluya.